Na kwa niaba yangu mwenyewe binafsi ningependa kuchukua fursa hii kuwaomba radhi wapenzi, wanachama na washabiki wa Simba kwa sisi kutofika malengo yetu ya mwaka 2016. Tulikuwa na malengo sahihi kabisa tuliyojiwekea mwanzoni mwa msimu kwamba itakapofika Mei mwezi huu mwaka huu klabu yetu ingeweza kufanya vizuri na kuweza kuwa mabingwa wa FA na mabingwa wa VPL.
Aveva ametaja sababu 8 za Simba kufanya vibaya. Miongoni mwa sababu hizo ni madai ya usaliti wa mchezaji Hassan Kessy Ramadhani ambaye amewafungisha kwenye mechi muhimu na hata kabla msimu haujaisha amekwenda kusaini Yanga. Wasaliti wengine waliotajwa na Aveva ni Ibrahim Ajibu, Juuko Morshed, Hamis Kiza, Brian Mwajegwa na Emily Nimubona.
Amefanya rafu faulo ya kimchezo kabisa, inabidi sasa tuumize kichwa kama ilikuwa ni ya kimchezo au ilikuwa ya kimakusudi. Lakini baada ya faulo ile anatoa taarifa usiku ule ule saa 3 usiku kwamba kesho asubuhi saa 4 ataondoka na fast jet kwenda safari nje ya nchi. Unajaribu kuweka tathmini kwamba huyu askari je, alikuwa ni miongoni mwetu au alikuwa ni msaliti? Kwa sababu kwanza haiwezekani kwamba alikata tiketi ya ndege usiku ule baada ya adhabu. Ina maana kulikuwa na mipango ya awali kabisa ya kuhakikisha kabisa kwamba hataki kuitumia klabu ya Simba. Ameondoka alikokwenda mpaka sasa hivi Simba hatujui, lakini tunasikia tu juu, hatuna taarifa kamili. Lakini hawa ndio wanajeshi ambao wametufikisha hapa tulipo. Hawa ndio wachezaji waliotufikisha hapa tulipo. Wakati bado tunauguzia haya, kukatokea wachezaji ambao walijaribu kuwashawishi wachezaji wengine wasiitumikie Simba katika mchezo ya Premier League iliyobaki, hasa wakianza na mchezo kati ya sisi na Songea timu ya Majimaji.
Kuhusu maoni ya wanasimba kutaka timu hiyo auziwe Mohamed Dewji,
Tunasema kwamba mfumo wa kisasa duniani ni wa hisa, basi sisi tutachukua hayo wanayozungumza, tutayafanyia kazi katika kamati ya utendaji. Na mwisho ambacho ningetaka kusema katika hili ni kwamba hii club Simba Sports Club ni klabu ya wanachama. Ni klabu ya wanachama, sio swala la kusema Evans toka ingie fulani, hapana. Au leo lete uza hisa, hapana. Maamuzi yote ya mwisho lazima yarudishe tena kwenye mkutano mkuu, ndio katiba yetu inavyosema. Kwa hiyo tumeunda hii kamati ambayo tumeipa muda wa mwezi mmoja. Ni imani yetu kabisa ndani ya mwezi mmoja watakuja na mapendekezo nini kifanyike katika hili ili kuikwamua klabu kutoka katika uendeshaji wa sasa.
Kuhusu fedha za mauzo ya Okwi, Aveva amesema mpunga huo umeingia na utatumika kulingana na matumizi ya klabu. Nao ujenzi wa uwanja wa Bunju uko mbioni kuanza, huku Aveva akisema wameshaagiza nyasi bandia kutoka China na walisimama kupisha mvua. Deni la Donald Musoti, Aveva amesema deni hilo litalipwa na hawakuwa na mpango wa kumdhulumu mchezaji huyo. Aveva akahitimisha kwa kutangaza tarehe ya mkutano mkuu wa wanachama utakaofanyika Julai 10 mwaka huu. Ahmed Ali, Star TV, Dar es Salaam.